Swadakta kabisa e bwana, mambo vipi taifa la Mungu na imani mpo shwari kabisa sambamba na alivyowapangia Mwenyezi Mungu. Sasa tukiendelea na Kitale Crusade Day 1, sisi tuko huku kuhakikisha kwamba hutopitwa na tukio lolote. Hayo ni matukio ya moja kwa moja kuanzia Kitale mjini mpaka kuelekea kule maeneo ya Matisi, mpaka kuelekea kule Kitale maeneo ya Matisi Stadium. Sasa sisi tumehakikisha kwamba hutopitwa na hiyo convoy kama vile inavyoonekana ya Pastor Ezekiel Odero kuanzia maeneo ya Kitale mjini mpaka kuelekea Kitale Matisi Stadium, au sio bwana? Kama vile unavyoona hapo, msafara ni mkubwa sana, msafara ni mkubwa na ni msafara wa heshima na ni msafara kama wa Rais President William Samoei Ruto, au sio bwana? Huyo ni baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero kwenye hiyo convoy hapo kuelekea maeneo fulani hivi ya Matisi. Yaani sisi hapa tumeamua kabisa kwamba hutopitwa na tukio lolote lile ambalo linamhusu Pastor Ezekiel Odero ndani na nje ya Kenya. Inawakumbusha tu kidogo kwamba kule uwanjani Matisi sasa hivi watu wanaendelea kuingia, watu wanaendelea kujaa, watu wanaendelea kufurika kama vile mafuriko vile yanavyonyesha, au sio bwana? Watu wanazidi kujaa, uwanja umefurika, watu wanazidi kuingia, watu wanatoka sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Kenya, watu wanatoka magharibi, kusini, kila mahali wanaweza kufika pale uwanja wa Matisi kwa ajili ya kuweza kupokea baraka zao, kwa ajili ya kupokea healing yao, kwa ajili ya kuweza kupokea nyota zao, pia vile vile kwa ajili ya kuweza kupokea pia maisha mapya, au sio bwana, kutoka kwa baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero. Sasa mtu wa Mungu, taifa la Mungu, popote pale ulipo, nilikuwa nataka tu kwanza uenjoy hiyo moment kidogo hivi ya hiyo crusade, uenjoy hiyo moment kidogo ya hiyo convoy ya Pastor Ezekiel Odero. Inasadikika kwamba imembeba Pastor Ezekiel Odero hapo kuelekea viwanja vya Matisi. Security ni tight kama kawaida, watu wako wengi mpaka watu wa serikali, na kwa habari ambazo zipo chini ya maji ni kwamba governor anatembea ile siku ya mwisho ama siku ya pili kutoka mwisho, pia anaweza akahusika kwenye crusade ya Matisi kwa sababu inafanyika maeneo ya Kitale, kwa sababu inafanyika Kitale ni hudi yake Kitale, yeye ndo kama president wa Kitale, au sio bwana? Mtu wa Mungu, nakukaribisha kwa wewe ambaye labda bado hujawa mwanafamilia wa hii channel, utakuwa unapitwa na mambo mengi sana. Sisi hapa tuko hapa kuhakikisha kwamba hutopitwa na tukio lolote linalohusiana na Pastor Ezekiel Odero ndani na nje ya Kenya, especially kwenye hii crusade ambayo inaanza ama ina go down sasa hivi maeneo ya Matisi, Kitale Crusade. Thank you so much. God bless you, mtu wa Mungu. I love you so much.